Tanzania Katika marais duniani ambao ni bora wanafanya mambo waliotumwa na Mungu, ni rais ni huyu wa kike peke yake, Mama Samia Suluhu Hassan, mama anayeleta amani Tanzania, mama anayoleta kila kitu.
Dunia. Moja.
Hivi unajua mpaka sisimizi wanasema mama asitoke.
Sisimizi.
Sisimizi kwani wanaongozwa na nani? Na mama. Yaani Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kaletwa na Mungu. Yaani kumpigia kura ni sababu, si kumwapisha. Yaani Mungu kashamwambia wewe utake usitake, nenda ukawaongoze wa Tanzania. Kwa hiyo mimi na afu mama unavyomuona, sijaona kwenye hela kumweka kwenye hela. Sioni sanamu lake, sioni kumbukumbu yake. Mimi watu kama sisi wananchi tunaumia. Sisi tunatamani kumuona Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mkoa wa Bukoba ubadilishwe jina, uitwe hata Mama Samia, au mlima wa Kilimanjaro ubadilishwe jina, uitwe Mama Samia Suluhu Hassan. Hey, kwa kuwa anafanya mambo makubwa sana, yani mambo anayoyafanya mama, kuna rais yoyote duniani ashawahi kuyafanya. Mheshimiwa Magufuli kipindi anakufa aliacha amani na 100%. Mama kaongeza asilimia, sasa imekuwa kero. Yaani amani ya Tanzania imekuwa mpaka kero. Hata sasa hivi ukichukua hela ukatupa barabarani, minoti miele inaonekana, hakuna mtu wa kuchukua kwa ajili ya amani aliyoongezea amani mama. Unajua anavyosema, nawasalimia kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Unajua maana yake ni nini?
Sijui.
Dini. Unajua Tanzania kuna nani dini, kwamba dini hii na dini hii zote zinapokea.
Ndio.
Lakini angesema asalamu alaikum, Bwana Yesu asifiwe. Baba ana akili yule.
Mm. Ana akili, ana
Kaka, tuna rais.
Rais yuko vizuri.
akili sana.
Huyu mama,
Rais yuko vizuri.
Eh.
mimi naiomba serikali kama vipi nini, katiba ibadilishwe kabisa, awekwe Mama Samia Suluhu, yaani awe mama wa milele kabisa.
Ndio. Eh.
Sasa anaenda wapi? Tutampata rais kama nani nani? Tutampata wapi? Huyu ndo rais mama.
Mm.
Akili moja, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inavyofanya kazi sasa na marais wote wa duniani, hamna cha Trump sio nani, rais ni mmoja duniani, mama ana gabaya na mtu.
Mm. Mm.
Watu wanamsema vibaya kwenye mitandao, yeye kimya.
Mm.
Nchi imekuwa takatifu. Unajua mimi kwa akili yangu nahisi hata Yesu anaweza akashukia Tanzania. Yaani hiyo ni akili yangu, lakini anyway tuje.